Karibu sana kwenye The Talk na mimi ni Stanislaus Lambert. Kipekee kabisa leo kwenye The Talk tunazungumza na mwandishi wa habari, mtangazaji maarufu na wa muda mrefu kidogo, ambaye pia amesomea ubaharia kutoka chuo cha ubaharia hapa Dar es Salaam. Ameweka mguu wake kwenye siasa na ametangaza nia ya kuutaka ubunge wa Kigoma Mjini. Si mwingine bali ni Baruan Abdallah Muhuza. Tunashukuru sana kuzungumza nawe Abdallah Muhuza.
Asante, nakushukuru Lambert.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Ningetamani kusikia hisia zako baada ya kuona jina limerudi, upo miongoni mwa wale watu sita ambao kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imewaidhinisha muende kutafuta kura kwa wajumbe na hatimaye apatikane mmoja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hisia zako zilikuwaje?
Hisia zangu zinaanza na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo linaanza na Mungu na ni yeye atakayelimaliza. Lakini nilifarijika sana na uamuzi wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi CCM, chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukaa, kutathmini, kuchuja, kupembua na kusema katika majina 9 kutoka jimbo la Kigoma Mjini walioomba nafasi hiyo ya kupeperusha bendera ya chama, jina langu likawa limo miongoni mwao. Ni jambo la fahari kubwa sana kwangu na kujisikia kwamba niliwaza vizuri, lakini viongozi wakuu wa chama wamewaza vizuri zaidi kwamba huyu anaweza kutufaa miongoni mwa wenzie, hawa tuwapeleke wakachuane. Ni ishukuru pia kamati ya siasa ya wilaya yangu ya Kigoma Mjini, halikadhalika kamati ya siasa ya mkoa wa Kigoma walitathmini nao wakaona wanipendekeze. Hatimaye kamati kuu imeniteua. Kwa hiyo tunasubiri kuona mchakato wa kura za maoni ambao sasa ndio umeanza, na nategemea kabisa kwamba kwa hali ya mambo yalivyo ni utulivu, watu wanatamani kupata mbunge aliye makini sana, kichwani yuko vizuri, na malengo ama lengo kuu ni nini? Sio tu kwamba tunatamani kuwa wanasiasa. Mimi nimekuwa mwanasiasa nikiwa shule ya sekondari, Azania Sekondari pale tangu form 1 mwaka 91 nikiwa katibu wa vijana UVCCM, na baadaye nimeendelea hivyo mpaka leo ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa.
Ndio.
Kwa hiyo hisia zangu ni za furaha, lakini naiweka kidogo kidogo kwa sababu bado kazi ni ndefu huko mbele
Sasa amegusia kidogo hapo historia yake, na leo nitatamani tuzungumze zaidi kwenye jicho la siasa, lakini Baruan kama unavyofahamu amekuwepo kwenye Radio Tanzania RTD na ilikuwa ni idhaa ya Kiingereza kama sikosei.
kabisa.
Lakini ukapita Radio Free Africa, umefanya kazi RF, ndio hiyo RFA, umefanya kazi BBC, Star TV, BBC na hatimaye upo Azam Media.
Star TV pia.
Pengine kuna watu wanaweza kuwa na fikra kwamba ndoto ya mwanahabari inaweza kawa ni kupanda juu zaidi kwenye tasnia ya habari. Msukumo wa wewe kuingia kwenye siasa tofauti na tasnia ya habari imekuwa ni nini haswa?
Lambert, unajua sasa mimi umesema nimeanza Radio Tanzania, ndio chombo kikubwa zaidi cha habari hapa nchini kwa maana ya hadhi yake, na ilikuwa mwaka 99 nimefundishwa kazi pale, na baadaye nikaenda Radio Free Africa ambayo by then miaka ile ya mwanzoni 2000 ndio ilikuwa redio kubwa kuliko nyingine yoyote hapa Tanzania, na nikafanya kazi pale nikiwa meneja msaidizi. Bosi wangu alikuwa marehemu Fred Fidelis, mimi ndo nilikuwa meneja msaidizi wa hiyo redio. Wakati huo RFA ikitamba sana, ndio mimi nilikuwa kiongozi pale na Fred Fidelis. Halafu nikaondoka nikaja TBC, ilikuwa Radio Tanzania wakati huo mwaka 2008, ambako nilifanya kazi kwa miezi kama 18 hivi chini ya Tido Mhando, mahala ambapo tumeanzisha hilo shirika, limeanzishwa na mimi nikiwepo tarehe 26 Machi 2008 limeanzishwa TBC nikiwepo, likawa shirika kubwa, chombo kikubwa cha habari hapa nchini. Baadaye nikaenda kuizindua ama kuianzisha upya, kuipa uhai mpya Radio 5 ya Arusha ikiwa chini ya kampuni ya Tan Communication iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu mzee Edward Lowassa.
Aliniamini na kunipa hilo jukumu kuwa kama general manager wa hiyo kampuni ya Tan Communication. Nikaendesha hiyo radio kwa miezi 6, makubaliano yetu yaliyokamilika. Nikarudi Star TV, halafu nikaenda BBC World Service. Sasa unaniambia unatamani kukua, sasa mimi nikue mpaka wapi ikiwa Lambert
Kwa hiyo ni kama kwenye tasnia maana yake tayari umekuwa mpaka kiwango unachotamani kukua.
nimefanya kazi BBC. Lambert, sidhani kuna chombo kikubwa cha habari duniani kuzidi BBC, na ni BBC World Service.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefanya kazi pale kama mwandishi wa habari, mtangazaji. Nashukuru Mungu kuwa pale kwa muda niliokaa si mwingi sana, lakini nimenufaika sana kwa mafunzo, maarifa, ujuzi, kufika mahala kwamba training mbalimbali tulizopata pale nimezipata tangu nikiwa kwa Radio Tanzania, nikiwa Star TV na kwingineko, lakini kulinikuza sana.
Sawa sawa. Sawa sawa, ndio barua, sawa, ndio barua natamani kujua sasa ni nini msukumo wa kuacha huku kwenye tasnia ya habari kwenda kwenye siasa.
Naam. Kuna mambo mawili. La kwanza ni utashi wangu. Nilikuwa na mimi napenda, sijui kama ni kila mmoja, lakini nadhani ni sawasawa. Unaishi kwa malengo. Mimi hata kama sitofanikiwa kwenye harakati za siasa, mimi bado ni mwanasiasa tu tayari, lakini nilikwisha weka lengo kwamba mimi nikitimiza miaka 55 nitastaafu kazi ya utangazaji, nitafute shughuli nyingine ya kufanya, lakini lengo ni kufanya siasa kwa sababu ndio option yangu ya pili, kwa sababu nimefanya kazi kwa muda wa kutosha. Mimi si wale wenye kutamani unafanya kazi mpaka unafika mahala unashindwa, watu wanasema huyu sasa si apumzike. Pumzika. Sema mchezaji mzuri wa muziki ni yule anayejua muda wa kushuka stejini.
Sawa.
Usisubiri uanze kukwambia haya shuka bwana tumechoka. No, sasa ni hilo. Kwa hiyo nilitamani sana kufanya siasa. Siasa si mahala pa kwenda kustaafia. Siasa ni maisha yetu, na usipoipenda siasa ama usipojishughulisha na siasa, siasa yenyewe itakushughulisha. Nikimaanisha kwamba siasa ndio kila kitu. Maisha yote ya mwanadamu ni siasa, na siasa ile neno la Kiarabu, si letu hasa. Neno la Kiarabu likimaanisha maisha hayo hayo ya shughuli zote za maisha ya mwanadamu, harakati zote ndio zimo humo. Kwa hiyo mtu akisema kwamba siasa imekuwa hivi, no.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi msukumo ni utashi wangu, ni mipango nimekuwa nayo kwa muda mrefu, lakini mwaka 2020 ndio nilikuwa nimeplan nianze, lakini haikumpendeza Mwenyezi Mungu. Wenzangu wajumbe kwenye chama chetu cha Mapinduzi hawakunipa kura za kutosha, nikaishia pale. Nikasema acha nichukue nafasi hii kujifunza nilipoteleza, kwa sababu bado nasema huku ndiko nakotamani, kwa sababu tu wakati nikibeba hilo swali lako na mimi niongeze swali kwamba kwa nini iwe basi Kigoma?
Ndio lilikuwa linafuata hilo. Lakini kabla hujaenda kwenye Kigoma, sasa ni nini ulijifunza mwaka 2020 unaona sasa kwa sasa limekuwa funzo na unaenda kulifanyia kazi?
Ndio, na nilijifunza sikuwa nimeiva vizuri kwenye chama. Kwanza moja, sikuwa nimeiva vizuri, pamoja na kwamba nimekuwa kwenye chama kwa miaka 36 iliyopita, lakini sikuwa nimeshiriki kabisa ile ndani ya chama kwa shughuli za kichama sana. Niliibuka tu, mimi ni CCM, kwa hiyo nami nataka kugombea ubunge. Lakini sasa baada ya pale nilirudi tena Kigoma mwaka 2022 kwenye uchaguzi wa ndani wa chama, ambako nilikwenda kugombea Kigoma mjini kuwakilisha katika mkutano mkuu wa chama chetu. Nikagombea nafasi mbili, ujumbe wa mkutano mkuu taifa ambao nilishinda katika kura 584 hivi, nilipata kura 312 nikiongoza kundi la waliokuwa wanahitajika watu watatu. Kwa hiyo nilishinda pakubwa sana. Halafu nikawa nimegombea pia nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu NEC, kapu la wajumbe 15 ambao walikwenda kuongezeka kuwa 20. Ni hatua kubwa sana. Ilikuwa ni hatua ambayo watu wanashangaa, wewe unataka kugombea uneki tena? Na kule kuna vingunge kina Nape na uye kina Januari Makamba kina nani kina nani. Unaona? Mimi nikasema wale si ni binadamu wenzangu, after all wale wote ni umri wangu mimi na wao, tena mimi nimewazidi umri wale wengine. Kwa hiyo tunakwenda sambamba humo, kwani hiki chama ni chetu, ni cha wananchi. Kwenye maisha haya opportunity hupaswi kusema labda muda wangu bado, hakuna atakayekuita. Lambert, siku yoyote ukiona kuna fursa, you have to chance it. Huwezi kusubiri chance itakuja kwako. Kwa hiyo na wala Mwenyezi Mungu hawezi kunyanyua simu aseme sasa Baruan, it's your time.
Hakuna hicho kitu, ni wewe you have to try. Halafu wakati unaanza hiyo, maana yake Mwenyezi Mungu kama aliiweka utaiona. Ukiikosa unapaswa kurudi kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa ameniandikia, au muda bado, au hii sio yenyewe.
Sasa na ushindi wako kwenye hiyo nafasi ya pili ulikuwaje?
Kwa hiyo ni msukumo wangu ni huo.
Maana ndio.
Kwenye NEC nilipata kura 100 na ushee hivi, lakini nimekutajia majina ya watu nilioshindana nao hapo, ni vigogo ambao wengi wao ni mawaziri, wameendelea humo na wanafanya kazi nzuri sana kwenye halmashauri kuu yetu ya CCM.
Ndio.
Na nilifurahi sana kwa kweli, nilifarijika kwa sababu umesimama mbele ya mwenyekiti pale na wanakujadili, unawaambia mimi nagombea, natoka Kigoma na vitu kama hivi. Mimi tamka neno Kigoma najisikia fahari sana.
Sasa kwa nini Kigoma?
Kigoma ni nyumbani, Kigoma na hasa si Kigoma tu, Kigoma mjini. Mimi nimezaliwa Matafarini pale Kasingirima, mahala ambapo palijengwa stendi na wajanja wakaitelekeza miaka zaidi ya 10 imepita, na miongoni mwa mambo nataka kuja kwenda kuyasimamia ni hayo ya ovyo ovyo ambayo yalifanyika. Millions of money ilitembea pale, alafu ile si stendi tena, ni mahala pa kuanikia mpunga, mbuzi wanacheza tu mle, kituo cha pesa nyingi sana, lakini hakuna mtu amejali wala hata, yani ni vitu vya ajabu ajabu tu. Ni hilo moja, lakini hilo nimesema tu nimesemea mahala ambapo ndio kata yangu ya Kasingirima, mahala ambapo ndio kwetu.
Haya ndio mambo natamani kwenda kuyashughulikia.
Tumecheza mpira pale zamani sana, miaka yangu ya 80 ya utoto. Baadaye imegeuzwa kuwa stendi ambayo imekufa bila kutumika kabisa. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya matatizo tunataka kuyasort. Lakini kwa nini Kigoma? Ni kwa sababu pale ni kwetu, tuna viongozi wamepita, wamefanya kazi nzuri kwa kweli na tunawashukuru, lakini kila nyakati na mtume wake. Tunadhani muda umefika, pengine na mimi ni yule kiongozi wa wakati huu sasa, na si pengine, ndivyo navyojiona na ndivyo ilivyo, kiongozi wa wakati huu, nyakati hizi, ili tuweze kuweka mabadiliko ya fikra za wananchi wetu. Hilo ndio hasa jambo la msingi. Mimi natamani kubadili tu fikra, mitazamo, maono, namna ya kuyachukulia mambo kutoka mambo ya mazoea na mambo ya utekelezaji katika muktadha wa kusema hiki sio sawasawa, hiki tufanye, na kwa kuambiana, kwa sababu bahati mbaya sana pale kwetu sisi ni Waswahili wa Ujiji na mji mzima ule manispaa. Kwa hiyo ni watu wa kuchukuliana muhali sana, nitamwambiaje, nitaanzia wapi? Lakini ukweli ni kwamba kwetu tuna hali ngumu sana, ilhali mji wowote duniani ambao ukiwa na bahari au ziwa au mto mkubwa ni mahala ambapo uchumi unajitengeneza, kuna bandari. Halafu Kigoma imedorora, tuna fukwe ndefu sana ya Lake Tanganyika kule. Mkoa wa Kigoma unapakana na nchi mbili ambazo uchumi wao na maisha yao kwa 80% yanategemea Kigoma, ama niseme Tanzania ambayo ndio Kigoma. Lango lao ni Kigoma.
Ndio.
Naizungumza Burundi kwa upande wa kaskazini, nazungumza Kongo kwa upande wa mashariki nzima, mashariki mwa Kongo na magharibi mwa Kigoma ama magharibi mwa Tanzania. Ziwa Tanganyika ndio linatenganisha nchi hizi mbili ama tatu hizi tuseme. Uchumi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye watu milioni 100 na kidogo, watu asilimia 52, hapo nazungumzia zaidi ya watu milioni 60. Hawa watu uchumi wao wote unategemea kutoka Tanzania. Wavue, wasafirishe, wapate mahitaji yao mengi. Na tunaposema Tanzania kwa jirani zetu hawa wawili, unazungumza Kigoma, si Tanzania mpaka Dodoma, Dar es Salaam na kwingineko, ni Kigoma. Zamani wakati mimi nakuwa na kabla hata sijazaliwa, ule mji umetapakaa pale Wakongomani, Warundi, wa Zambia ambao kutoka kaskazini mwa Zambia kusema Mpulungu huko walikuwa wanakuja. Meli ile MV Liemba ilikuwa inafanya safari angalau mara mbili kwa wiki, inakwenda kusini na kurudi. Mwongozo inakwenda Bujumbura, inakwenda huku kwenye miji mingine Baraka na Kalemie Kongo.
Sasa
Wanafanya shughuli nyingi sana. Mji ulichangamka mno. Kimetokea nini? Mji umedorora, watu wametulia, mambo yote yameparanganyika kabisa. Kwa hiyo angalau maono na fikra ndio nataka kuja kuibua kwa wakazi ndugu zangu pale. Kwa hiyo kusema kwa nini Kigoma ni kwetu na maumivu na fikra nyingi za kusema tuinue huu mji tena, na ndio maana Zilinijia fikra, nikasema ule mji unataka, pamoja na mambo mengine, unataka uwekezaji, unataka watu waje.
ndio.
Yaani mji wote ili uendelee ni lazima kuwe na watu. Miji mikubwa yote ni watu kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyoona namna hii nikasema acha mimi niwe wa kwanza nifanye. Nikaamua kwenda kuwekeza chuo pale kwetu Kigoma. Nimefungua chuo kinaitwa Ujiji Broadcasting Academy.
Kwa hiyo ndio uliyofanya hapo Kigoma kuonesha kwamba unaanza kuweka alama, tafsiri yake.
Kabisa, kwamba usiishie kusema tu, ni kwamba unasema na kutenda, kwamba una mtaji mdogo sana wa milioni 2, peleka huko Kigoma ukafanye shughuli yoyote inaweza kuhamasisha, kuwafanya watu washtuke na kusema hapa panataka mzunguko. Kwa mimi nimeenda kuwekeza pale zaidi ya milioni 400, nimewekeza chuo pale cha uandishi wa habari na utangazaji. Ni pesa ambayo ningeiweka Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, miji mikubwa, ningekuwa na pesa nyingi sana kwa kuendesha chuo hicho hicho. Lakini pale Kigoma nimewekeza kwa kiwango ambacho wateja si wengi hivyo, lakini nikasema kwa sababu ni kwetu itasaidia kudrive ule mzunguko wa pesa kwenye manispaa, kwa sababu tumepata ajira, nimeajiri walimu 17 wote kutoka Kigoma.
Sawa.
Tumetoa fursa, tumeweka mahostel 2 ya wanawake na wanaume, ama sema wavulana na wasichana, kwenye majengo kadhaa ambayo tumekodisha, tunalipa kodi, tuna wale watu wanaishi pale, wanafanya matumizi na mahitaji yao. 80% ya wanachuo wote zaidi ya 140 walioko pale wanatoka nje kabisa ya Kigoma. Kwa hiyo wale wote wanakuja kusisimua uchumi wa mji wetu.
Sawa sawa. Uchumi wa Kigoma.
Kwa hiyo tusiishie kusema mimi nataka tulete maendeleo.
Ndio.
Unayaletaje kwa kutaka watu tu wayalete? Wewe una Naam.
Umeshafanya nini? Sawa, nitakuuliza tena baadaye swali hilo na nadhani utasema pengine nje ya shule ni nini umekifanya Kigoma. Umezungumza mambo mengi hapo, na kabla sijaenda kwenye swali lingine la msingi, naona ulikuwa umezungumzia kwamba unatamani kuachana na tasnia ya habari ukifikisha miaka 55, ukatoa mfano pia watu ambao ulikuwa unashindana nao kwenye siasa unafanana nao umri. Baruan Muhuza ana umri gani kwa sasa?
Hivi sasa ni mwezi wa 8 huu unaingia, ni miaka 53 na miezi miwili.
53. Sasa kwa hiyo ule ndio.
Na mimi nimezaliwa mwaka 72. Ni mtu niliye, Mwenyezi Mungu ndo anajua, ameamua kuniweka hivi nilivyo, sababu sina muujiza yote naufanya. Watu wengi wananiambia kwani unakula nini? Pengine unafanya mazoezi sana na vitu kama hivyo, lakini mimi nipo tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameamua kwamba umri wangu, na hata napotamka saizi hapa inawezekana mtazamaji haelewi, huyu ana miaka 53 huyu.
Hata mimi nishtue kidogo.
53, miaka 53, na nimejitunza sana.
Sawa sawa.
Nimejitunza na natunza familia yangu, natunza heshima yangu ya wazazi walionilea na kuzaa na kunilea, ndugu wengine. So inanisaidia kujua thamani na najua Mungu yupo muda wote na naishi kwa hofu ya Mungu sana.
Sawa.
Na kwa maana hiyo na miaka 53 na Mungu amejalia nimeoa na mke na watoto wetu 4, wa kiume wawili, wa kike wawili, na maisha yanakwenda.
Sawa.
Kwa maana ya umri, miaka yangu ni 53. Na miaka 53 Lambert ndio umri wa katikati ya vijana na watu wazima.
53. Yeah.
Kwa hiyo mimi ndio niko kati yao hapa kuwaunganisha.
Aisee, hongera sana kweli kwa umri wako na hayo.
Asante.
Pamoja na huo umri uliotuambia Baruan, lakini kuna watu pia wanahoji sana kuhusiana na elimu yako. Una elimu ya kiwango gani?
Asante. Ni jambo zuri kwa sababu unaweza ukajiuliza huyu mtu kafanya kazi mpaka shirika kubwa la habari duniani, alafu wakazoe tu mtu hana elimu yoyote. Ama hapa Azam leo wewe ni kiongozi mkubwa kwenye kampuni hii, alafu wewe huna elimu yoyote, ni mtihani kidogo. Mimi na elimu ya juu na ya maarifa makubwa ya uandishi wa habari. Nimeeleza pale mwanzoni jinsi ambavyo nimepata elimu hii, maarifa makubwa kwenye broadcasting, nikasema jinsi ambavyo ujuzi nilionao ni wa level ya juu kabisa. Lakini mimi ni mbobevu, nimesoma chuo cha lugha za kimataifa. Kwa hiyo na upeo mkubwa kabisa na elimu ya juu ya lugha za kimataifa, Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili.
Vyote unazungumza.
Kama unavyofahamu kabisa, kama unavyofahamu Kiswahili nacho ni lugha ya kimataifa kwa nyakati hizi, tangu miaka miwili nafikiri imepita.
Sawa.
Kwa hiyo na elimu ya juu hiyo ya ubobevu kwenye lugha za kimataifa. Lakini ulitangulia mwanzo sana, mimi ni baharia na elimu ya juu ya ubaharia. Kwa hiyo na fani hizo tatu kubwa, fani ya juu ya utangazaji, Na fani ya juu ya utaalamu wa lugha za kimataifa, na nazitaja ni Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili, na halafu ni baharia.
Nilikuuliza hilo makusudi ili tusimwache sana mtu ambaye alikuwa anasikiliza maelezo yako.
Naam.
Umeeleza mambo mengi ambayo unatamani yarudi kama yalivyokuwa kwa Kigoma, lakini pia mengine yaibuke mapya ili kuifanya Kigoma mjini kwenda juu zaidi. Kuna wabunge kadhaa wamepita, pengine walikuwa na fikra kama hizo na hawajafanya. Wewe unakuja na mazingaombwe yepi yatakayoleta utofauti na hao waliopita? Utawezaje kufanya hayo yote? Utatumia njia gani?
Lambert, kwenye politics, niseme siasa, kuna kitu kinasababisha watu wengi wanakwama. Mimi nimefanya research ya kutosha kwa sababu nimefanya kazi ya utangazaji miaka 26. Nimekuwa niko katikati, nafanya news kama hivi kwa maana ya current affairs na sports. Nimebobea kote huko, mbobevu wa juu kabisa. Leo ukiniambia unatafuta mwanahabari, mtangazaji, a broadcast journalist mkubwa mwenye maarifa, uwezo na ujuzi mkubwa kwenye fani hii ya broadcasting, mimi ni miongoni mwa hao. Ukiniambia nitajie mmoja, ni mimi mwenyewe. Ukiniambia nitajie wawili, nitakutafutia na mwingine. Ukisema taja watatu, nitatafuta mwingine, lakini mimi ni katika top 3. Nikimaanisha tafuta wajuzi wa mambo ya broadcasting kama kina mzee Tido Mhando wakwambie. Yeah, na ni kwa sababu nimefanya kazi sana hii ya kujifunza sana na nimepata mafunzo ya juu kabisa ya broadcasting. Ilivyo ni hivi, utakuta mtu yeye ni mwanasiasa, mbunge tu ama diwani, anataka kuwa bosi wa wale watu ambao wanamtuma kazi. Ukitaka kuwa bosi hutotimiza hayo ambayo yanapaswa kuwa. Unataka kunyenyekewa wewe sasa. Nyakati hizi unanihoji hapa, tunanyenyekea, jamani mnichague, tunaomba, mikono iko nyuma. Nikipata hiyo nafasi naanza kuweka mikono. Ah, kwani vipi bwana? Fanyeni kazi, acheni uvivu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Iko hivi. Huu ni ulimwengu shirikishi. Kila unachopaswa kukifanya ni lazima kiwe shirikishi. Ukishirikisha watu ambao ndio wewe umeomba uwatumikie, ukiwashirikisha watu ambao wanahitaji kushirikishwa, maana yake lazima mfanikiwe. Si mimi nataka kufanikiwa ili miaka 5 ijayo nije niseme nimechagua tena, nimefanya hivi, na habari za mimi nimefanya mistake kusema, wala mimi sihitaji mimi kufanya chochote, nataka tufanye mimi na wao wananchi. Na ndio sababu katika miongoni mwa mipango yangu ni marufuku at any given period ya kwenda kwenye vipindi vya bunge. Itatokea nifunge safari natoka Kigoma ama Dar es Salaam ama mahala popote ulimwenguni, unakwenda Dodoma kwenye kikao cha bunge, halafu umepitiliza tu huko, hukupita hata kwa wananchi wako kwenda kujua wana ujumbe wowote.
Irudie tena vizuri hiyo.
Namaanisha mimi mikakati yangu na utaratibu ambao najiwekea, endapo Mwenyezi Mungu atapitisha nishani yake, wajumbe wa mkutano wa jimbo, kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu wa kura za maoni, wakinipa imani yao wakanipitisha, kwa maana ya kunipa tu mwongozo, mapendekezo yao, maana wenye kunipitisha ni kamati kuu, si wao, na halmashauri kuu NEC ndio itakayopitisha majina, watakaoteua majina ya kwenda kubeba bendera ya CCM. Na endapo nitashinda uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, mimi nitakuwa mbunge ambaye siwezi kukanyaga bungeni bila kubeba maono na mawazo, fikra ama kutumwa na wananchi ambao nasema nataka kwenda kuwawakilisha. Unawawakilisha vipi kama hukupita kwao kubeba mawazo yao? Kwa lazima notishe angalau mikutano upite. Kata zenyewe ziko 19 katika jimbo letu, kata 19 tu. Jimbo letu unatembea kwa bajaji au kwa miguu na utamaliza. It is possible. Kigoma mjini ni moja kati ya majimbo madogo sana hapa nchini. Kwa hiyo utatembea kata moja baada ya nyingine na kusanya mawazo yao, unaitisha mikutano ya kata. Jamani, leo nipo Kibirizi, nataka kujua bunge linaanza wiki 2 zijazo ama wiki 3 ama mwezi ujao ni bunge. Naombeni maoni yenu, kuna shida gani? Kama kuna shida inapaswa kutatuliwa na mkuu wa mkoa, tutamuona kumwambie. Kama ni shida inapaswa kuishia kwa mkuu wa wilaya, itaishia kwa mkuu wa wilaya. Kama ni ya kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, itaishia kwake, itaibeba kuipeleka. Kama ni shida inahitaji kwenda kwenye baraza kubwa kabisa nchini ambalo ndio bunge, unabeba sasa unakwenda kuwasemea.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine utakuwa ni mbunge shirikishi.
Mbunge na wabunge shirikishi wote wapo, wengine nchini wapo, sitaki kuwataja hapo tuonekane wapigia watu debe, but hao ndio ambao wanafanikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Wengi wanaoshindwa ni hiyo kujitia ubwana mkubwa, ubibi mkubwa, kwamba wewe ni upo tu unakaa kwenye kiti kikubwa hapa, wanakuja unasikia karibu, ulikuwa unasemaje? Na hii hatuwezi kufika.
Sawa sawa Baruan.
Mimi ni mtumishi tu ambaye ni mnyenyekevu kama unavyonifahamu.
Na ndio.
Unyenyekevu wangu sio wa kutengeneza, ndivyo nilivyoumbwa na ndivyo nilivyo na nitaendelea kuwa hivyo.
Shukrani sana Baruan. Ulianza kulijibu swali linalofuata lakini nitatamani uongeze jambo jipya. Kuna watu pengine wanachukulia kwamba umeingia kwenye uga wa siasa kwa sababu ya umaarufu ulionao kwenye tasnia ya habari, kama ulivyosema wewe ni mbobezi. Labda kwa picha tu ya kawaida waambie kwamba tofauti na ufunguzi wa chuo ni jambo gani umelifanya Kigoma, Kumradhi, Kigoma mjini ambalo ni shirikishi, ukiachana na hilo la chuo, pengine mtu anaweza kusema hiyo ni cha kwako mwenyewe tu, kile ambacho kimeenda kugusa maisha ya wananchi wa kawaida kabisa.
Natamani ungekuwa umeniambia hili swali mapema, ningekupa clip ya siku nazindua hicho chuo chenyewe. Niliwatamkia, nilialika viongozi wa dini, viongozi wa kiimani, wengine wa kitamaduni, wananchi wote, Wakristo kwa Waislamu na wasio na dini. Niliwaalika watu 400 katika ukumbi ule chuoni pale, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa aliyewakilishwa, ndugu yangu Andengenye. Lakini miongoni mwa maelezo niliyoyatoa, niliwaambia hiki chuo ni cha kwenu watu wa Kigoma. Na ndio sababu nikasema mimi ni muasisi tu, I'm just a founder wa hicho chuo, owner, lakini wenye kukimiliki na kukiendesha ni wao. Na ndio sababu brother, pale chuoni kwangu nimetoa ruhusa, iko wazi, nani anajulikana, watu wa Kigoma wanaijua, ambaye hajui ndo akumbuke, labda kasahau au ndo ajue leo. Pale chuoni kwangu mimi nimetoa fursa za kusomesha watoto, ama nisiseme watoto, maana chuo wasomi watoto, wanafunzi ama wanachuo 5 kwa mwaka bure kabisa, ambao ni yatima.
Ambao
Sharti tu ni lazima kamati yetu ambayo tumeiunda, na kamati inaongozwa na shehe, yeye sio wa kidini mmoja, wako wawili. Mwenyekiti ni Sheikh Wesu Muhammad ambaye ni shehe, ni mwenyekiti wa BAKWATA huyu mkoa, ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, anasaidiwa na kiongozi wa dini ya Kikristo. Unaona, hiyo ni kamati ya watu 6 ambayo wanaiongoza kuchuja maombi ambayo yanaletwa pale chuoni wakati wa madirisha ya usajili wa wanachuo. Hii Julai, wakati mwingine mwezi Machi inatokea dirisha likifunguliwa, mtu akiletwa pale, umeleta maombi, wanayaleta wao, wanachuja kamati yao, wanaridhika, wananipa tu mimi ripoti, bwana, tumepata mtoto yatima au kijana yatima anataka kusoma. Mimi na approve tu, nawaambia wasizidi 5 kwa mwaka.
sawa sawa.
Tunapozungumza leo Lambert,
Na ni wanakuwa ni wakazi wa pale pale Kigoma mjini.
hiyo ni kwa ajili ya wakazi wa Kigoma manispaa peke yake. Nilitoa hiyo fursa ili kusisimua ile morali ya watu kusoma na kupata maarifa ya kiufundi, kwa sababu pale chuoni si shule, kile ni chuo, unajifunza utaalamu, mambo ya kiufundi kama hivyo, utangazaji, uandishi wa habari, utajifunza kupiga picha kama wajamaa wanavyonipiga hapa picha wakati wa kipindi hiki na vitu kama hivyo, utangazaji kama wa kwako unavyofanya.
Sawa
Na tumepata watangazaji tayari pale chuoni wanaendelea huku wanasoma, wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali wakiwa pale. Kwa hiyo wengine ambao wanasoma wako watoto 10 pale, kwa sababu chuo kina miaka 2, wako wanafunzi 10 wanaosoma bure kwa ajili hiyo, kwa sababu ni yatima. Lakini pia kuna wanafunzi 4 wanasoma pale kwa sababu tu wanaishi kwenye mazingira magumu, japokuwa wana wazazi wao. Na hawa wote wanasoma bure na wanakaa hostel, hawalipi mchango wa namna yoyote unaohitajika pale chuoni.
sawa sawa
Ikitokea mchango hata ni wa sherehe, ni wa kitu gani, nawaambia au mchango wao utatolewa na chuo kwa sababu ni yatima. Sasa haya nimeyafanya miaka 2 iliyopita, karibu miaka 3 imepita, na wala hayahusiani na chuo wala campaign, yako pale na watu wa Kigoma wanajua. Kwa hiyo mimi namrudishia Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini hicho chuo chenyewe tumepanga miaka 3 ijayo kinakuwa zaidi. Tumenunua eneo sehemu moja inaitwa Kagera, kata ya Kagera, eneo moja kubwa ambao tumeanza tayari matayarisho ya kujenga chuo kikuu. Hicho ni chuo kikuu cha kwanza hapa Afrika Mashariki, chuo kikuu cha kwanza cha uandishi wa habari na utangazaji.
Ukisema hivyo mwingine anaweza akashangaa, mbona vyuo vikuu viko vingi wanasoma uandishi wa habari? Hapana, hivi ni vyuo vikuu vina elimu mbalimbali wanasoma watu.
Hicho ni kwa ajili tu ya waandishi wa habari.
Uandishi wa habari unakuwa sehemu yake, lakini hiki ni chuo kikuu cha kwanza cha uandishi wa habari na utangazaji.
Sawa sawa, Baruan. Asante sana kwa maelezo hayo. Ukitazama kati ya watano ambao make mpo sita mmepitishwa na kamati kuu,
Wale wanachama wa CCM ambao wanakwenda kuwania tiketi.
ambao wote mmetiania, mnaenda kuomba kura kwa wajumbe, kuna anayekutisha?
Sawa.
Pengine kuna jambo amelifanya Kigoma pale unaona kwa kweli huyu ndiye mshindani wangu mkubwa.
Mimi sidhani, Mwenyezi Mungu ndio shahidi, sidhani mimi ni mtu wa kutishwa na mtu mwingine kwenye mapambano ya kutaka kitu.